Tunaanza kwa mara ya kwanza utaratibu ambao niliwaahidi wa kuwa tunatoa taarifa za serikali kila wiki, na kwa wiki hii ya kwanza tunaanza leo siku ya Jumamosi. Tutakuwa tukiwajulisha kila wakati ambapo tunakuwa tayari kwa ajili ya kutoa taarifa hii. Na lengo letu ni kwamba yale masuala ambayo yanatokea katika wiki nzima, basi serikali iweze kuyatolea ufafanuzi kwenu wananchi, na nyie mkayasikia kupitia vyombo vya habari. Kwa hivyo leo kama ilivyo utaratibu wetu, nitatoa taarifa mbalimbali nilizoandalia, lakini pili, wananchi watapata nafasi ya kushiriki kwa kuuliza maswali, kutoa maoni mbalimbali, na kama kuna ushauri wowote kwa serikali tutaupokea na kuufikisha kwenye vyombo vinavyohusika ili uweze kufanyiwa kazi. Ndugu zangu wananchi, kwa siku hii ya leo, kama ambavyo niliwaambia kipindi kilichopita, wananchi mtakapofika muda ambao mtakuwa mnashiriki kwenye kipindi hiki, mtapiga simu 0733 11 11 11 ili kama una swali, una maoni, una ushauri utaweza kuuliza kwenye maeneo hayo. Sasa ndugu zangu, leo nina masuala machache ya kutoa ufafanuzi ambayo yalijitokeza katika wiki hii. Kama ambavyo nimewaeleza, tutakuwa tukitoa kila wiki kwa yale yanayojitokeza. La kwanza ilikuwa ni bei ya mafuta. Kulitokea taarifa mbili. Kwanza, mamlaka yetu ya huduma za nishati na maji EWURA walitoa tangazo la kupanda kwa bei za mafuta ambazo hutoa kila tarehe mosi ya kila mwezi. Kwa hivyo walitoa bei na baadaye wakatangaza kuzisitisha. Ningependa kutoa ufafanuzi kidogo wa serikali kwamba baada ya EWURA kutoa bei ambazo zilikuwa zimepanda, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona kuna haja ya kuziangalia upya bei hizi, na kwanza wakati zoezi hilo la kuangalia likifanyika, aliagiza ama alielekeza kwamba bei zilizotumika mwezi uliopita, yani za mwezi Agosti, ndizo ziendelee. Kwa hivi ninavyozungumza, bei zinaendelea zile za mwezi Agosti zilizotangazwa kuanza tarehe 1 ya mwezi Septemba zimesitishwa na Watanzania wanaendelea kutumia bei hizo za mwezi Agosti. Lakini kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha kuwajulisha kwamba kamati aliyoahidi kwamba itafanya uchunguzi wa kina juu ya bei hizi imeshakutana na imeanza kazi rasmi. Imepewa muda wa wiki 2 kwa ajili ya kutoa taarifa sasa juu ya namna gani imebaini ama mambo gani imeyabaini katika uchunguzi wake. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba bei za mafuta zinakuwa nafuu, au hata kama zinapanda basi kunakuwa na sababu za msingi za kupanda. Sasa hii kamati imeanza kazi na maeneo ambayo imeelekezwa kwenda kuyafanyia kazi kwanza ni kuangalia mfumo mzima wa ukokotoaji wa bei, lakini wanakwenda kuangalia ununuzi wa mafuta. Mnafahamu kuna utaratibu wa serikali wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja, yani bulk procurement. Kwa hiyo ule utaratibu nao pia kamati hii inakwenda kuangalia tozo mbalimbali zilizopo kwenye mafuta lakini zaidi inakwenda kuangalia kampuni ambazo zinahusika kuagiza hayo mafuta kutoka nje ya nchi kuja hapa nchini kwetu. Lakini pamoja na hayo pia kamati hii inakwenda kuangalia utaratibu uliowekwa pale bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara ambako ndiko mafuta haya yanashuka. Kama nilivyosema, lengo hasa ni kujua sababu za kupanda kwa mafuta, lakini pia kuangalia kama kuna maeneo ambayo yanaweza yakashughulikiwa ili Watanzania waendelee kupata mafuta kwa bei ya chini. Naomba niwahakikishie kwamba serikali inalifanyia kazi jambo hili kwa ukaribu, na serikali inatambua kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kuna madhara kwenye maisha ya watu, kuna madhara kwenye uchumi. Kwa hivyo ni eneo ambalo inaliangalia kwa ukaribu sana. Kamati hii imeanza tarehe 2 mwezi wa 9 na inatarajiwa kukamilisha kazi yake na kutoa taarifa kwa Waziri Mkuu katika kipindi cha wiki 2. Kwa hivyo tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 itatoa taarifa juu ya nini imebaini katika mchakato huo wa kufuatilia kuhusu bei ya mafuta. Ndugu zangu wananchi, jambo jingine, kama mnavyojua, dunia ipo katika mapambano dhidi ya uviko 19, janga la corona, na nchi yetu pia ni moja ya nchi zilizoathirika na ugonjwa huu. Wapo wagonjwa na wapo Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha. Serikali inaendelea kusisitiza Watanzania kuchukua tahadhari zile zote ambazo zinaelekezwa na wataalamu, kwa maana ya kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, kukaa umbali usiopungua mita 1, kuepuka mikusanyiko, kutumia barakoa, kutumia vipukusi ama vitakasa mikono, lakini pili kufanya mazoezi na zaidi kutumia hiyo afua ambayo imeileta ambayo ni chanjo. Na Watanzania wote tunahimizwa, wale ambao Tunazidi miaka 18 kujitokeza katika vituo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa nchi nzima kwa ajili ya kutoa chanjo. Twende tukapokee chanjo, kwa sababu wataalamu wanatuhakikishia kwamba ukichanjwa unajiepusha na hatari ya kifo ama unajiepusha na hatari ya kuugua sana ama kupata ugonjwa mkali. Kwa hivyo ni vizuri Watanzania wakaitikia zoezi hili, na ningependa kusisitiza maelezo mengine ya wataalamu, maana tungependa sisi serikali kwenye eneo hili wataalamu hasa ndio wasikilizwe, na kama tulivyotangaza tangu awali kwamba chanjo ni hiari. Kwa hiyo mtu yeyote ana hiari ya kupokea chanjo ama kutokupokea, lakini wataalamu wanatuambia kwamba usipopokea chanjo ukapata ugonjwa unapata madhara makubwa ndani ya mwili wako. Kwa wakati mwingine sio swala la kushangilia tu kwamba nimeumwa corona nimepona, lakini madhara gani yamebaki kwenye mwili wako? Wako watu viungo vyao vinaathirika, wanapata matatizo ya kiafya ya kudumu baada ya kupona kutoka kwenye ugonjwa huu, na ndio maana wataalamu wanatusisitiza sana tukubali kwenda kupata chanjo. Sasa tangu zoezi la chanjo lianze, kama mnavyokumbuka tayari nchi yetu juhudi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilifanikiwa kupata dozi zile za kwanza 1,058,400 kwa ajili ya kuanza zoezi hili. Zilifika tarehe 24 mwezi wa 7, zoezi limeanza katika maeneo mbalimbali nchini, na hivi tunavyoongea zaidi ya Watanzania 325,000 ambao ni sawa na asilimia 31.5 ya chanjo zilizoletwa wameshapokea chanjo. Zoezi linakwenda vizuri katika vituo mbalimbali. Watanzania wengi wanaendelea kujitokeza kupokea chanjo kwa sababu wanaamini kwamba zitawaletea nafuu kubwa. Na serikali ingependa kuwahimiza hasa yale makundi ambayo yapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa corona, watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50, watu wenye magonjwa sugu, watu wanaofanya kazi kwenye maeneo ambayo yanawakutanisha na watu wengi, madaktari, wauguzi, askari na wengineo. Ni vizuri tukachangamka kwenda kupata chanjo ili tujikinge na madhara ya ugonjwa huu endapo tutapata maambukizi tukiwa kazini. Lakini msisitizo ni kuwa chanjo hii ni hiari. Jambo jingine ambalo lilijitokeza wiki hii ni kuhusu tozo. Kama wote mtakumbuka, tulipokutana mara ya mwisho kwenye taarifa ya mwezi, niliwajulisha juu ya dhamira ya serikali kumalizia mchakato wa kufanya tathmini na kufanyia kazi madai ya wananchi kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo furaha na wote mmesikia kwamba tarehe 31 ya mwezi Agosti serikali imetoa taarifa na imeamua kupunguza tozo za miamala ya simu kwa asilimia 30. Hizi ni tozo kwa watu wanaotuma na kupokea fedha, lakini kwa watu ambao wanatuma kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, serikali imefanya mazungumzo na watu wa huduma, kampuni za simu, na wamekubali kupunguza kwa asilimia 10. Kwa hivyo kwa sasa mtu ukituma fedha au ukipokea fedha kutakuwa kuna punguzo la asilimia hiyo 30 kwa wale wanaotuma na kupokea. Lakini hizi ni fedha zile zinazotumwa kwenye kiwango cha kuanzia shilingi 1000 kwenda juu. Chini ya shilingi 1000, yani kuanzia 0 mpaka shilingi 1000 hakuna tozo yoyote. Na serikali imefanya hivi kwa sababu inaamini chini ya shilingi 1000 hapo kwa sehemu kubwa hakuna biashara, ni huduma zile za kawaida. Kwa hivyo kwenye eneo hilo imeondoa tozo. Tozo zimebaki kuanzia shilingi 1000 kwenda juu, ambako sasa watu watapata punguzo la asilimia 30 kutoka kwenye viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye tangazo la bajeti lililopita lililoweka tozo kwenye miamala ya simu. Lakini kampuni za simu, unatoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, nazo baada ya mazungumzo na serikali zimefanya punguzo hilo la asilimia 10. Kwa hivyo tunaamini haya yote sasa yataleta nafuu katika miamala ya simu ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba ni mzigo na serikali imeona. Lakini tungependa pia kusisitiza kwenye eneo hilo kwamba tozo hizi zinafanyika kwa nia njema. Tumelisema mara nyingi, lakini ni vizuri tuendelee kuwajulisha, na tumepata mafanikio makubwa kwa muda huu wa mwezi mmoja na nusu ambao tozo zimekusanywa. Tumefanikiwa kukusanya takriban shilingi bilioni 63, na wote mmejulishwa kwamba katika kipindi tu hiki cha mwezi mmoja tumepata uwezo wa kujenga fedha za kujenga vituo vya afya 150 na vingine vituo vya afya 70 vinakuja. Kwa tutakuwa na jumla ya vituo vya afya kwenye ngazi ya tarafa 220. Hivi vyote ni katika kipindi tu cha mwezi mmoja na nusu. Lakini maboma yale yanayojengwa na kukarabatiwa takriban 560 yanakwenda kujengwa, ni matokeo ya hizi tozo. Na hapa ningependa kusisitiza ndugu zangu, tozo hizi, maanake kumekuwa na maneno mengi, mbona huko nyuma tozo hazikuwepo na tulikuwa tunajenga. Serikali imeamua kuongeza kasi ya kuimarisha huduma hizi kwa wananchi. Kama madarasa haya 560 ilikuwa yajengwe kwa miaka mitatu minne, Serikali imeona iweke hii tozo, na ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaita tozo ya mshikamano. Tuweke hii tozo ili Watanzania hawa watatuliwe matatizo haya ya madawati, matatizo ya vituo vya afya, barabara ambazo hazipitiki kule vijijini. Basi tuwe na kasi kidogo ya kuzijenga. Kuna watu huko vijijini anasikia kuna lami, kuna lami, kuna lami, mpaka anazeeka lami haijafika. Sasa serikali imeona kasi hii tuiongeze, ndio maana inaamua kuja sasa na vyanzo hivi vingine vya mapato ili tuweze kutatua matatizo haya yanayowagusa Watanzania wenzetu, na ambayo kusema kweli katika maeneo yale ambayo kuna shida kubwa ya mawasiliano ya barabara, vituo vya afya, Watanzania wanapata madhara makubwa sana yanayotokana na kukosa usafiri, yanayotokana na kukosa matibabu, kukosa maji safi na salama ya kunywa. Kwa hivyo serikali imeona tuongeze kasi kwenye eneo hilo. Kama mtakumbuka wiki iliyopita wakati tukipokea simu za Watanzania hapa ambazo leo baadaye pia tutazipokea kupata maswali na kuyajibu, lakini pia maoni yao na ushauri, kulijitokeza swala la vitambulisho vya taifa, maarufu kama vitambulisho vya NIDA. Sasa Watanzania wengi wanalalamika vitambulisho hatujapata, tumeandikishwa. Ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwamba serikali kupitia NIDA inaendelea na vizuri na mchakato huu wa kutoa vitambulisho vya kitaifa. Mpaka sasa NIDA wameshatoa vitambulisho vya kitaifa 9,400,000. Hivi vitambulisho tayari vimetolewa, na katika vitambulisho hivyo vitambulisho 8,500,000 vimeshahakikiwa. Yaani uhakiki ni kwamba unaangalia sasa, yani mtu akishaandikishwa vitambulisho vimetoka, sasa kinachambuliwa kitambulisho kimoja kimoja, unaangalia jina kama limekaa sawa sawa, umri na vitu vingine vingi, zile taarifa zote ambazo ziko kwenye kitambulisho. Kwa hiyo kati ya hivi 9,400,000 vitambulisho 8,500,000 tayari vimeshahakikiwa na vimepelekwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupewa wahusika kwenye ofisi zile za wasajili. Sasa katika vitambulisho hivyo 8,500,000, Watanzania ambao tayari wameshachukua vitambulisho vyao vya kitaifa ni 7,200,000, yani milioni 7.2. Hawa tayari wameshachukua vitambulisho vyao, wanaendelea. Kuna vitambulisho 1,300,000 bado viko kwenye ofisi za wasajili. Sasa baadhi ya Watanzania ambao wanalalamika kwamba hawajapata vitambulisho vyao ni hawa ambao hawajaenda kwenye ofisi za wasajili kwenda kuchukua. Serikali inapenda kutoa wito kwa Watanzania wote ambao mmejisajili, mmeandikishwa, mwende kwenye vituo vyenu vya usajili mkafuatilie vitambulisho vyenu, mchukue vitambulisho vyenu mkavitumie. Wako baadhi ambao walikwenda wakachukua kabla vitambulisho havijafika na wanatumia zile namba za vitambulisho vya NIDA. Waendelee kutumia, bila shaka wapate tatizo lolote wanapokwenda kupokea huduma mbalimbali ama kuhitajika kutoa vitambulisho, lakini wale ambao hawajachukua waende wakachukue. Lakini pia kuna changamoto nyingine, wako baadhi ya Watanzania ambao waliomba vitambulisho, wamezalishiwa vitambulisho, lakini vilipokuja wakabaini kwamba ama walitoa taarifa visivyo ama kuna kasoro kwenye vitambulisho. Vitambulisho vile vimerudishwa NIDA kwa ajili ya kurekebishwa. Sasa mchakato huu wa kurekebisha hivi vitambulisho unachukua muda mrefu, kwa sababu lazima NIDA, manake eneo hili la vitambulisho ni eneo nyeti kidogo, lazima ijiridhishe juu ya mtu huyu anayebadilisha kitambulisho chake, asije akawa anachukua taarifa za mtu mwingine ama anafanya hivyo kwa nia ovu. Kwa hivyo huo mchakato unaendelea. Hao nao ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye orodha, lakini NIDA wanafanya kazi nzuri kuhakikisha Watanzania wanapata hivi vitambulisho, na uhakiki huu unafanyika kwa watu wengi. Wako wanaomba utambulisho wa kazi, wapo wakimbizi na makundi mengine. Kote huko zoezi linakwenda vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali kwenye eneo hili inafanya vizuri na zoezi linakwenda vizuri, na kama mtu Mtanzania yote ana tatizo lolote, basi kwenye ofisi za wasajili waende, watapewa maelezo ya nini kifanyike ama nini utatuzi wa tatizo lake, na majibu yatatolewa. Lakini zaidi ya hapo, kwa sababu kumeonekana kuna changamoto katika baadhi ya maeneo ya kupeleka vitambulisho, NIDA inashirikiana na mamlaka za wilaya kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu wa kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na vitambulisho huko waliko, na ziko baadhi ya wilaya ambazo zimefanya vizuri, wanachukua vitambulisho hivi kutoka NIDA, vikifika pale wanavipeleka kwenye maeneo husika. Tungependa mbinu ama njia za namna hizi ziendelee kufanyika ili Watanzania wote wenye vitambulisho hivi wapewe vitambulisho vyao. Serikali pia inawakumbusha Watanzania kutunza vitambulisho vyenu, kutunza namba zenu za NIDA, kwa sababu mkizipoteza utapata shida wakati mwingine kupokea huduma ama pale utakapohitajika kutumia kitambulisho chako. Eneo jingine ambalo wiki hii lilijitokeza katika mjadala ni juu ya upatikanaji wa sukari. Kama mnavyojua, kumekuwa na mjadala juu ya upatikanaji wa sukari na biashara ya sukari.
Kwanza ningependa kuhakikishia kwamba hali ya upatikanaji wa sukari kwenye nchi yetu kwa sasa ni nzuri. Tunayo sukari wa kutosha, hatuna upungufu. Nchi yetu hupata upungufu kwenye kipindi kifupi tu cha kati ya mwezi April mpaka mwezi Juni, na hii inatokana na wakati huu viwanda vyetu vinakuwa havizalishi kwa sababu ya mvua. Wataalamu wale wa uzalishaji wa sukari wanatuambia kipindi hiki miwa ukiivuna na kuipeleka kwenye kiwanda inakuwa ina kiwango kidogo cha sukari. Kwa hivyo si kipindi kizuri cha kuzalisha sukari. Lakini kwa ujumla wake nchi yetu sasa hivi wastani wa uzalishaji wake wa sukari kwa mwaka ni tani 367,000. Mahitaji ya nchi yetu ni kama takriban tani 420,000 hivi. Kwa hiyo tuna upungufu unatokea upungufu wa kati ya tani 40,000 na tani 50,000. Lakini muhimu zaidi ni kwamba pamoja na kuwepo upungufu huu, serikali kama hatua za mwanzo kabisa iliamua kuweka utaratibu wa kwamba hawa wazalishaji wa sukari wawe wanapewa vibali kwa ajili ya kuagiza sukari inayopungua, wazungu wanaita gap sugar, ile sukari inayopungua, na zoezi hili linafanyika vizuri, wale wanaendelea kuleta. Kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanataka kulazimisha kuleta sukari nje ya utaratibu huu, na serikali imefanya hivi kwa nia njema tu. Kwanza imekubaliana na hawa wamiliki wa viwanda waongeze uzalishaji hatua kwa hatua, na nataka niwajulishe kwamba zoezi hilo linakwenda vizuri, lakini pamoja na hilo hawa hawa ndio wabebe jukumu la kuleta ile sukari inayopungua. Kwa hivyo zoezi hilo linakwenda vizuri. Wale wanaojaribu kuhangaika kwa maslahi yao, serikali iko macho na inafuatilia. Na ningependa kufafanua kwenye eneo hili, serikali inachukua hatua hizi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuhakikisha Watanzania wanapata sukari na wanapata kwa bei nzuri. Tunatambua kwamba bei kwa sasa kidogo zimepanda kwa sababu mbalimbali ambazo nitawaeleza, lakini zaidi ya hapo Watanzania wapate sukari salama. Sababu tukiachia sukari kila mtu anaingiza, wako watu watatuletea sukari ambazo zimeshapitwa na wakati, zime expire huko kwenye nchi ambako zinatoka, wakalishwa Watanzania hapo, baadaye wakapata madhara. Lakini pamoja na hilo, kumekuwa na juhudi ambazo serikali inazifanya, juhudi kubwa za kuhakikisha uzalishaji wa sukari unaongezeka kwenye nchi yetu. Tunavyo viwanda vyetu vile vikubwa, kiwanda cha Kagera kinamilikiwa na ndugu zetu wazao wetu, karibu viwanda vyetu vyote. Tunacho kiwanda cha Mtibwa, tunacho kiwanda cha Kilombero, tunacho kiwanda cha TPC. Kiwanda cha TPC kina uzalishaji mzuri. Kilombero na TPC serikali inamiliki asilimia 25, vingine vinamilikiwa na Watanzania wenzetu, lakini kwa ujumla wake viwanda hivi na vyenyewe viko kwenye programu ya kuongeza uzalishaji. Hivi viwanda vitatu peke yake katika kipindi cha miaka mitatu ijayo vinatarajia kuongeza uzalishaji kwa kiwango cha tani 265,000. Hizi tani 265,000 zitakwenda kuungana na tani 367,000 ambayo ni rekodi ya uzalishaji wa msimu uliopita ulioisha mwezi wa 4. Kwa hiyo nchi yetu sio muda mrefu inatarajia kuwa na uzalishaji wa zaidi ya tani 660,000 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Wakati huo tutakuwa tena hatuzungumzi upungufu wa sukari. Viwanda vyetu hivi vinafanya kazi kubwa. Kuna kazi kubwa inafanywa kule Kagera Sugar ya kuongeza shamba. Wanataka kutoka tani wanazozalisha sasa tani 70,000 waende tani 145,000. Kuna tani zingine zinazalishwa huko Kagera Sugar, Mtibwa na viwanda vingine. Manyara kule kuna kiwanda japo ni kidogo, lakini nacho kimeanza kuongeza uzalishaji. Msimu uliopita wamezalisha kama tani 8,000. Kwa matarajio ni kwamba nchi yetu sio muda mrefu haitakuwa na tatizo kubwa la sukari, na serikali inahakikisha inakaa bega kwa bega na wazalishaji wa sukari ili tusiende kwenye upungufu huo wa sukari na nchi ikapata tatizo. Lakini zaidi ya hapo, serikali inaendelea kuhamasisha uanzishaji wa mashamba na viwanda vipya vya kuzalisha sukari. Hivi ninavyozungumza nanyi, wawekezaji wenzetu wazawa Bagamoyo Sugar, mnafahamu huyu ni mzee Salim Bakhresa, Said Salim Bakhresa, amefanya uwekezaji mkubwa pale Bagamoyo. Kiwanda kile kinatarajiwa kuanza kuzalisha sukari kuanzia mwakani mwezi Juni. Matarajio ni kwamba kitaanza na kama tani 20,000, lakini uzalishaji huu utapanda taratibu katika kipindi cha miaka mitatu. Kiwanda hiki tunatarajia kianze kifikishe uzalishaji wa zaidi ya tani 50,000. Kwa hivyo hiyo ni Bagamoyo Sugar. Lakini pia mnafahamu kuna mradi mwingine tena wa uzalishaji wa sukari unaotekelezwa kwa ushirikiano wa NSSF, shirika letu la hifadhi ya jamii, kwa kushirikiana na magereza. Wanashamba wanalima kule Mbigili, tayari wameshalima shamba zaidi ya ekari 2760 kitu huko, ambazo pia na zenyewe ziko tayari kwa uzalishaji. Hivi tunavyozungumza shamba hili liko tayari, lakini mitambo hivi tunavyozungumza inafungwa. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuanza kuzalisha mwezi Julai mwakani. Kati ya Julai na Agosti mwakani 2022 tutaanza kupata sukari kutoka kiwanda hiki cha pale Mbigili, inaitwa Mkulazi 2 ama Mkulazi namba 2.
Kwa hao wanatarajia kuzalisha takriban tani 50,000. Kwa hizi zote sasa nikizijumlisha tani hizi 50,000 ukijumlisha na zile 265,000, ndio hiyo sasa nakwambia ni tani 305,000 zinakwenda kuungana na tani 367,000, tutakuwa na tani zaidi ya 670,000 hivi ambazo zitakuwa zinazalishwa ndani ya nchi, na wakati huo tutazungumza tena mahitaji ya Tanzania kuleta sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo hayo ndio niliona niwajulishe kwa leo ambayo yamejitokeza kwa wiki hii. Ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba serikali itahakikisha Watanzania wanapata sukari. Juhudi kubwa kwa sasa zinaelekezwa kuhakikisha wanapata sukari ya kwetu kwanza wenyewe inayozalisha hapa nchini, sukari salama, lakini kwa gharama nafuu. Na safari hii inawezekana. Unafahamu kwamba serikali yetu sasa hivi inafanya juhudi kubwa za kuongeza uzalishaji wa umeme. Kwa matarajio yetu ni kwamba, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuongezeka kwa bei ya sukari ni gharama kubwa za umeme. Kwa hivyo serikali kwenye uwekezaji wetu wa megawati 2115, matarajio yetu ni kwamba uwekezaji huu pamoja na umeme mwingine ambao unatarajiwa karibu megawati 580 hivi kutoka Rumakali na Ruhuji kule Njombe, matarajio ni kwamba nchi yetu itakuwa ina umeme wa gharama nafuu unaozalishwa kwa nishati ya maji, na hivyo viwanda hivi vitaweza kupata umeme nafuu na uzalishaji ukawa wa gharama nafuu. Lakini pamoja na hayo yote, labda niwaambie tu shughuli nyingine za serikali zinaendelea. Serikali inaendelea kumudu gharama mbalimbali za kuwahudumia Watanzania. Kwa upande tu wa miradi, miradi inaendelea. Leo sio siku ya kuzungumzia sana miradi, tutakutana kwenye ile taarifa kubwa ya mwisho wa mwezi. Lakini wiki hii serikali imefanya malipo mengi tu ya kuhakikisha miradi inakwenda. Serikali imetoa malipo, kama mnafahamu, niliwaambia kipindi kilichopita kwamba kuna ndege serikali imeagiza, imeshafanya malipo ya awali. Kulikuwa na maswali yamelipwa shilingi ngapi, lakini kwa sababu hii haifichui sana na ndege zile ni tano, basi nataka niwadokeze tu kwamba serikali tayari imeshafanya malipo ya shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ndege hizo tano, yale makubwa yale mawili, za masafa ya kati mbili na ndogo ile Bombardier moja. Lakini pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa reli kwenye wiki hii kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea. Imefanya malipo mengine ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa kufua umeme kule Julius Nyerere, mto Rufiji. Serikali imefanya malipo ya bilioni 20 kwa ajili ya utoaji wa elimu bure kama kawaida yake, kwa elimu inaendelea kutolewa. Kwenye mfuko wa barabara ambako kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea, wiki hii serikali imetoa bilioni 55.4 kuhakikisha shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea kufanyika. Lakini umeme vijijini, mnafahamu kwamba mpaka mwaka 2022 mwezi Disemba huko tunataka tumalize kabisa kila kijiji kiwe kimefikiwa na umeme. Tayari kwenye wiki hii serikali imetoa bilioni 25 kwenda REA kwenye mradi wa umeme vijijini na mijini. Lakini pia kwenye ununuzi wa nafaka, unafahamu kwenye maeneo mengi kwenye nchi yetu sasa hivi nafaka zinanunuliwa, mahindi na mazao mengine mchanganyiko. Serikali imetoa shilingi bilioni 14 kwa NFRA, wakala wetu wa hifadhi ya chakula, lakini imetoa shilingi bilioni 5 kwa bodi ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya kununua mazao ya Tanzania. Liko jambo jingine moja, serikali iliahidi kwamba sasa badala ya madiwani kuwa wanalipwa posho zao kupitia halmashauri, sasa zitalipwa kutoka hazina. Tayari serikali imetoa shilingi bilioni 1.686 kwa ajili ya kulipa posho ama mishahara ya madiwani. Kwa hivyo mambo yanakwenda, hakuna kilichoharibika. Tanzania inakwenda mbele, Watanzania tuendelee kuunga mkono serikali yetu, mambo yanakwenda vizuri, msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuhakikishia Watanzania kwamba mambo yanakwenda. Muhimu kwa sasa tuchape kazi, tuendelee kujenga nchi yetu, tulipe kodi na tufanye mambo yote ambayo yataifanya nchi yetu isonge mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari mliokuja hapa leo, tulisema kwenye taarifa zetu hizi za mwezi tutakuwa tunawapa nafasi zaidi Watanzania wao wanauliza maswali kupitia simu yetu, na sasa ningependa kufungua line ili Watanzania waweze kupiga simu na kuuliza maswali tuweze kuwajibu. Lakini na nyinyi kama kuna mtu ana swali, basi tunamruhusu sasa aweze kuuliza swali lake na tutatoa majibu ya serikali. Namba yetu kama nilivyosema, kwa wale Watanzania mnaofuatilia taarifa hii ya serikali ni 0733 11 11 11. Asante, naona kuna msikilizaji. Halo?
Hello.
Ndio, habari?
Asante sana ndugu Gerson Msigwa, habari za Dodoma?
Salama kabisa. Karibu ulize swali.
Asante sana. Jina langu naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam.
Ndio Bakari.
Swali langu ni kwamba serikali ilituambia kwamba kunako tozo za miamala Kwamba itapunguza, na tumeona kile ambacho kwa kimepunguzwa ni asilimia ndogo sana kulinganisha na mapato ya Mtanzania juu ya huduma ambayo kwa imekitoa. Na mnasema kwamba kazi inaendelea vizuri na mnatoa takwimu za fedha nyingi ambazo kwa zimewekwa katika serikali yetu. Lakini hofu yangu, je, mmefanya tathmini ya watu wangapi ambao wameathirika shughuli zao kulingana na hizi tozo za miamala? Kuna watu ambao kiamkini nawafahamu pia mimi. Kama kuna mtu alikuwa anafanya transaction anapata 500,000, muelewe fika kwamba kwa sasa hivi kama anaipata 250,000, basi njua huyo ni bingwa. Miamala, huduma za transaction hasa kwa mawakala zimepungua kiasi ya kwamba wapo ambao kwamba wamekosa ajira. Sasa wakati tunataja matakwimu ya fedha ambazo tulikuwa tunazipata, tuelewe fika kwamba kuna Watanzania ambao walikuwa wanalipa kodi kutumia huduma zao hizi hizi za transaction kama mawakala, wana ugumu sasa hivi hata wa kulipa ile leseni ya biashara ni ngumu, kutokana na kwamba licha kwamba kwa hali ya kawaida, mimi sijui kama tunaelewana kwamba mnafanya upembuzi yakinifu kwa Tanzania, kwa wananchi wa kawaida kwamba wameathirika kiasi gani juu ya hizi tozo ambazo kwa sasa hivi tunakuja na tunazungumza mabilioni ambayo kwamba tumeyapata. Tunafanya kabisa takwimu ya kujua kwamba Tanzania wangapi sasa hivi wamekosa ajira.
Asante, nimekusikia swali lako nimelisikia, nakushukuru sana.
Ndugu Msigwa.
Haya, anataka kujua Watanzania wangapi wameathirika. Kwanza mheshimiwa, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametoa takwimu siku tatu zilizopita, tarehe 31, tarehe mosi, kumradhi, tarehe mosi mwezi Septemba, juu ya hali ya miamala. Takwimu zile zimeonyesha kuna kupungua kiasi kidogo sana. Sisemi kwamba hakuna madhara. Lazima kutakuwa kuna hili na lile, na ndio maana serikali imeamua kupunguza hizi tozo kwa asilimia 30. Lakini ni lazima Watanzania tukubaliane kwamba tozo hizi zinakwenda kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Na kwenye safari ya maendeleo, kama huwezi kugharimia, huwezi kupata maendeleo. Kwa hivyo kwanza hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza. Miamala ile haikupungua kwa kiasi kikubwa. Na taarifa hii ipo inapatikana, ndugu wa Tanzania, tutaiweka kwenye tovuti yetu ya Idara ya Habari Maelezo na kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha, taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mtajionea wenyewe jinsi hali ilivyo. Hakukuwa na madhara makubwa. Lakini pia serikali imeona ipunguze kwa asilimia hiyo 30, tuendelee kubaki na asilimia 70 kutoka kwenye kiwango ambacho kimewekwa. Fedha hizi zikafanye haya masuala muhimu. Manake ni rahisi sana kusema fulani ikapata madhara ya biashara yake. Lakini pia tujiulize, Watanzania wangapi wanafariki dunia kila siku kwa kukosa huduma za matibabu? Watanzania wangapi kwa kukosa usafiri wanaathiri biashara zao? Ziko biashara nyingine nyingi ambazo zinaathirika na Watanzania wanashindwa kutoa mazao yao vijijini kupeleka kwenye masoko kwa sababu barabara ni mbovu, na hizi fedha ndio zinakwenda kurekebisha hizo barabara. Lakini pia Watanzania wangapi wanaugua, wanapata maradhi kwa sababu wamekosa maji kule vijijini. Kwa hiyo tukiingia kwenye mjadala huo ni swala la huku na huku, kuna madhara kila upande. Usipokuwa na hizi tozo hutoi huduma, kuna biashara zinaathirika. Ukitoza kuna biashara sawa zitaathirika, lakini kuna maeneo tunaimarika. Na ndio maana serikali inaangalia, imeweka tozo na imeamua kupunguza kwa asilimia 30 ili mambo yaweze kwenda. Nafikiri jambo hili limeeleweka vizuri. Tupokee simu nyingine. Halo? Halo?
Hello.
Naam.
Habari?
Salama, naongea na nani?
Hello.
Ndio, naongea na nani?
Hello. Naongea na Elias Joseph kutoka Kigoma.
Ndio, Elias. Elias, karibu ulize swali.
Ndio, bwana, mimi napatikana Kigoma. Nilikuwa ninauliza swala moja tu.
Ndio.
Kwamba Kigoma kumekuwa na shida sana ya umeme. Sasa umeme kwa kweli umekuwa ni mgao sana kiasi kwamba mpaka shughuli zote za kiuchumi zinaathirika kabisa yani. Sasa kwa tunaomba walau sasa hata kuongezeka, kwa sababu hatuna umeme wa jenereta, tuwekee hata jenereta jingine kwa ajili ya kunusuru shughuli za watu. Asante sana.
Asante. Kigoma kuna shida ya umeme. Kwanza nataka nikuhakikishie ndugu yangu, Kigoma ni kati ya maeneo ambayo yamefikiwa na gridi ya taifa, na kwenye gridi ya taifa sasa hivi uzalishaji wetu wa umeme tuna megawati 1604.
Na hizi megawatt 1604 ni zaidi ya mahitaji yetu Tanzania ambayo ni megawatt 1400. Kwa hiyo kuna ziada ya megawatt karibu 200 ambazo zipo kwenye grid ya taifa na Watanzania wanazitumia. Kinachotokea Kigoma ni kutokana na matatizo ya miundombinu. Na serikali inayo miradi ambayo inatekelezwa huko Kigoma ya kurekebisha miundombinu. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba uwe mvumilivu. Inawezekana pengine line ya baadhi ya maeneo huko zinafanyiwa kazi. Nafahamu kuna kazi ya kuweka transformer kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme Kigoma. Kwa hiyo sababu ni hizo, lakini tutalifikisha ili TANESCO waweze kuharakisha ili Kigoma msiendelee kupata hilo tatizo. Lakini hatuna shida ya umeme kwenye nchi yetu kwa sasa, kwa sababu kwenye grid ya taifa tuna umeme wa kutosha. Kinachotokea si Kigoma tu peke yake, kwenye maeneo mbalimbali mkiona kuna kukatika kwa umeme, basi wakati mwingine ni TANESCO wanakuwa kwenye kazi zao za kuhakikisha wanaimarisha miundombinu, kujenga nguzo, kuweka matransformer ama vituo vya kupozea na nini, wanavirekebisha. Hayo hasa ndio, na hii ndio kazi ambayo inaendelea kule Kigoma kuhakikisha Kigoma inapata umeme wa uhakika. Ndio, habari yako? Haya, huyu kapotea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali pia ningeweza kupokea wakati tunaendelea kusubiri simu za Watanzania. Ndio, karibu.
Labda mkurugenzi, ungeweza kutusaidia jumla kama ipo hapo ya zile fedha ambazo kwa mwezi huu imezitoa, alafu waandishi wenyewe watakukotoa baadaye kama ulivyosema.
Fedha ambazo zimetolewa kutokana na miamala ya tozo, sio?
Hii ya mwisho hizi ambazo ndege sijui nini ulizoorodhesha huko.
Aha, sawa. Kuna hizo fedha ambazo nimeziorodhesha hapo mwishoni. Haya ni malipo mbalimbali ya serikali. Na haya nimetoa mfano tu. Nikitoa jumla hapa nitakuwa nimetoa kiasi kidogo sana. Yako maeneo mengi fedha zimepelekwa kwenye vyuo vikuu wapi? Yako mengi. Kwa hiyo hayo tutayajumlisha baadaye. Waandishi wa habari hamna shida nyinyi, wacha tuwasikize Watanzania, baadaye nitawapa jumla yote ya fedha ambazo zimetolewa wiki hii. Halo? Halo? Haya, naona shida ya mawasiliano kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nasema kuna maeneo mbalimbali ambayo serikali inaendelea kugharimia mishahara na vitu vingine. Kwa hivyo hakuna sehemu ambayo serikali mpaka sasa, hii miradi mikubwa SGR, bwawa la umeme, barabara, hivi sasa kwenye serikali yetu mkandarasi akimaliza kazi kuna kitu kinaitwa certificate, ile hati ya kumfanya alipwe. Akitoa tu certificate analipwa pesa yake. Hakuna shida ya malipo. Halo?
Hello.
Naam, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Sasa Mheshimiwa Msigwa, ningependa kukuuliza
Unaitwa nani? Naongea na nani?
naongea na Kulwa Ningu kutoka Mwanza.
Ndio.
Ningependa kukuuliza, je, mchakato wa kutoa chanjo nchini kuwachanja wananchi umefikia wapi? Mbona maeneo yetu huko Misungwi ya bado yaani imekuwa kimya?
Haya, asante sana. Misungwi wanataka chanjo, mkoa wa Mwanza mmesikia mwelekeo wa serikali kwa sasa ni pamoja na vile vituo 550 vya kutolea chanjo. Sasa mamlaka za afya kwenye ngazi za mikoa na wilaya wameshapokea maelekezo waanze kutoa huduma za mkoba, yani outreach programs. Wanakuwa wanawafuata wananchi kwenye maeneo waliko ili waende wakawape chanjo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Misungwi, watani wangu wa Sukuma, basi mkoa wa Mwanza mmesikia, wanahitaji muwapelekee chanjo, waende wakapewe chanjo ya uviko 19. Halo?
Hello.
Ndio. Habari yako?
Nzuri.
Ndio, naongea na nani na karibu ulize swali.
Unaongea na Friday kutoka mkoani Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Msasani.
Ndio. Karibu. Karibu ulize swali. Huyu naona mawasiliano yamekuwa magumu. Naam. Halo?
Naam, ndugu Msigwa wa habari za Dodoma.
Salama, naongea na nani?
Mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam.
Bakari, karibu.
Asante sana bwana. Ndugu Msigwa, mimi napenda kuuliza tu kwamba kwa sasa hivi tumekuja na tunajikita sana kwenye masuala ya tozo, zikiwepo za miamala ya simu, zikiwepo za umeme, zikiwepo za mafuta na tozo nyingine kama hizo, ili kuzipeleka hizi pesa kuzisukuma katika miradi ambayo kwamba inaijenga Tanzania yetu.
Lakini kwa nini tumekuja sana kuhakikisha kwamba tunabana huku tuweza kusogeza hayo maendeleo mbele? Nataka kujua tu hapo mwanzoni haya mambo kidogo yalikuwa hata kama yapo yalikuwa na usiku wake, kwa maana alikuwa afueni, lakini sasa hivi yanaonekana kama ndio tunategemea haya ili kusukuma maendeleo mbele. Vile vyanzo vya huku mwanzo ambavyo tulikuwa tunavitegemea sasa hivi vimeutambawa au vimepungua mapato ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma mpaka tutegemee haya kwa kiasi hicho. Hilo ni la kwanza, lakini la mwisho Bwana Msigwa, ni kufuatia kwamba chanjo.
Ndio.
Juzi nilipata taarifa kwamba kwa wale ambao kwamba wanahitaji walipata chanjo pale Zanzibar, kama wanataka kwenda ibada ya Umra kwa Waislamu, hata kama walichanja ile iliyokuwa imepatikana pale Zanzibar, hawataruhusiwa kwenda kule mpaka watakapochanja Johnson Johnson. Na Johnson Johnson sasa hivi tayari tunaambiwa inapatikana kule Zanzibar, kwa maana kwamba atakayechanja aende tena kule. Wenyewe sasa hivi nilimsikia waziri wa afya anasema unapiga booster. Kuchanja hii na isiaminiwe na nchi nyingine kwenda kuwapeleka watu kule. Huoni kwamba kunaendelea kuweka hofu juu ya chanjo kiasi ya kwamba kama ulichanja ile huruhusiwi kwenda huku mpaka uchanje chanjo nyingine hapo kwamba wao wanaiamini? Je, ni kusema kwamba hii iliyoletwa Zanzibar kwa mara ya kwanza haifai, haina viwango? Na kama mtu atachanja sasa hii Johnson Johnson wakati ile ya mwanzo katachanja, kwa sababu lazima uchanje hii ili uweze kwenda Umra, hakuna madhara yoyote ya Mtanzania atakayoyapata kwa kuchanganya chanjo mbili kwa mara moja kwa tamaa ya kwenda Umra katika ibada yake hasa kwa Uislamu. Bwana Msigwa.
Asante sana. Haya, nikianza na hili la pili, chanjo zote zilizoletwa nchini kwetu ni salama, na kama kuna utaratibu ambao umetangazwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, basi ndugu yangu, bila shaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar watatoa maelezo juu ya hili swali lako. Lakini chanjo ambazo zimeletwa zile dozi 1,058,400 kwa hapa nchini kwetu Tanzania zinaendelea kutolewa na ni za Johnson Johnson, yani Janssen, zinaendelea kutolewa na ni chanjo salama, wataalamu wetu wametuhakikishia, na Watanzania wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wanaruhusiwa kupokea chanjo hiyo. Haya mengine ya utaratibu wa uliowekwa Zanzibar, nisingependa nijibu maswali ya Zanzibar, basi tutayafikisha kwa wenzetu wa Zanzibar, na bila shaka na wao wanasikia, watatoa ufafanuzi zaidi ili ndugu yangu uweze kuondokana na huo utata unaoupata. Lakini hili la tozo, kwa nini zimeongezeka? Nimeshalisema kwamba tumeamua kuweka hizi tozo ili tuongeze kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utatuzi wa kero zinazowakabili Watanzania, hasa kwenye huduma za kijamii. Lengo hasa ni hilo. Sio kwamba hizi kazi zilikuwa zifanyiki, zilikuwa zinafanyika kwa utaratibu, lakini serikali hii ya awamu ya sita imeona tuongeze kasi. Hatuwezi kuendelea kuona Watanzania wenzetu akina mama wanafariki wakati wa kujifungua, wakati Watanzania tunaweza kushikamana tukatoa fedha na tukaokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapoteza maisha kwa sababu tu kwenye maeneo yao hakuna vituo vya afya au hakuna barabara, au Watanzania wenzetu waendelee kuugua kwa sababu wanakosa maji. Serikali imeona iweke hii tozo ili Watanzania wenzetu waweze kupata huduma bora na kwa kasi zaidi. Kama ilikuwa tunataka kwa mfano tunakwenda kujenga na kukarabati maboma 560, watoto wetu mmeona picha, watoto wetu wengine wanasoma chini ya miti. Hasa sisi kama nchi hatuwezi kuendelea katika wakati huu watoto wetu wakawa wanasoma chini. Kwa serikali imeona yale maboma ambayo yamejengwa na madarasa mapya yajengwe zaidi ya 560 kwa kasi, ili tunapofika mwezi Januari Watanzania hawa waweze kwenda wanafunzi wetu waweze kwenda kukaa. Tuna takwimu hapa, mwezi Januari tunatarajia wanafunzi watakaoanza watakaochaguliwa kwenda kuanza shule ya msingi 933,000. Wameongezeka kutoka 833,000 wa mwaka huu. Mwakani watakuwa 933,000. Tunataka hao wanafunzi wakifika shuleni waingie kwenye madarasa, wakae kwenye madawati, wasome vizuri, sio wakasome kwenye majengo ambayo kuta zinaning'inia. Hiyo ndio dhamira. Kwa hiyo tozo hii sio kwamba huko tulikotoka mambo yalikuwa yafanyiki, lakini ni dhamira ya serikali ni kuwa tuongeze kasi ya kupeleka hizi huduma kwa wananchi. Nipokee simu nyingine, naona na muda nao unatupa mkono, tumebakiza dakika 5. Halo?
Halo?
Naam.
Naitwa Martin Mabina, niko Arusha mjini.
Martin, ndio.
Mimi nilitaka kumuuliza msemaji mkuu wa serikali,
Ndio.
kwa nini awamu hii mmejikita sana kukusanya mapato kumfanya mwananchi wa kawaida sana wa mwisho kabisa kuwa kama ndo chanzo kikuu cha kuharakisha maendeleo? Hilo ni swali la kwanza.
Lakini je, kwa nini serikali isifunguke zaidi kutafuta vyanzo vingine vikubwa kabisa kama kupitia labda kama kipindi kilichopita tulikuwa tunaona kwenye vinywaji na nini, lakini awamu hii hata tulipokuwa tukifuatilia bajeti tuliona kama vinywaji na vileo kama vimeshuka bei, vimeshushwa kodi hivi, kodi nyingi inaingia sasa huku kwenye matozo. Hamuoni kwamba hiyo ni kuzidi kumuumiza mwananchi hasa yule wa chini kabisa?
Haya, asante sana Martin Mabina. Haya, vileo, kodi kwenye vileo. Hili nianze na hili kwanza. Kodi kwenye vileo haikupungua. Serikali ilichokifanya imepunguza kodi kwenye vileo vinavyotengenezwa kutokana na kimea cha ndani ya nchi. Na lengo moja ni moja tu hapa kwenye eneo hili. Tunapunguza kodi kwenye vileo hivi kwa sababu tunataka kuhamasisha uzalishaji, na kikubwa hapa ni bia. Bia inazalishwa kwa kutumia shairi. Sasa serikali imeona hapa katikati uzalishaji wa shairi ndani ya nchi yetu ulishuka sana, na sababu kubwa ni kwa sababu kodi kwenye vileo vinavyotengenezwa nje ya nchi na vinavyotengenezwa ndani ya nchi ilikuwa sawa, na matokeo yake ni kwamba vileo vinavyokuja kutoka nje ya nchi vilikuwa vina gharama nafuu kuliko vileo vinavyotengenezwa ndani ya nchi. Madhara yake tukaenda kuathiri mashamba yetu ya shairi, uzalishaji wa ndani ukawa unapata shida, Watanzania wenzetu wanakosa ajira, wakulima wetu wanakosa kipato. Kwa serikali imeamua kupunguza kileo kwenye vile vinavyotengenezwa kwa kutumia kimea cha ndani ili kuhamasisha uzalishaji wa shairi, wakulima walime mashamba makubwa zaidi, vileo hivi vipatikane kutokana na kimea cha ndani ya nchi. Hiyo ndio sababu, lakini bei haikupungua kwenye vileo vinavyotoka nje ya nchi. Lakini hili jingine naona amerudia, ndio ambao wanakwenda kulipa hizi tozo. Lakini wale wa chini ambao wanabadilishana shilingi 1000 moja ambao Martin ndio anawazungumza hawakuumizwa na hizi tozo. Na niwahakikishie kwamba serikali hii itaendelea kuhakikisha Watanzania wa hali ya chini, Watanzania wanyonge wanalindwa. Tutawalinda kwa kila aina ya njia. Tunawapa elimu bure, tunawapa maji, tunawapelekea barabara, tunawapelekea huduma za afya. Hivi tunavyoongea, mwezi huu unapelekwa mswada bungeni, na tunaanza rasmi safari ya bima ya afya kwa wote. Hii itakwenda kuwahusu zaidi Watanzania wa kiasi cha chini. Kwa hiyo yako maeneo mengi tu, elimu bure tunatoa. Hii yote inakwenda kuwakuta Watanzania wa chini. Na hizi tozo ndio zinapelekwa huko. Kwenye elimu bure tunakwenda kugharimia bima ya afya, tunakwenda kugharimia barabara ili watu wa chini kule vijijini wapate barabara. Hivi ninavyozungumza tayari serikali imepeleka shilingi bilioni 500 kwenye kila jimbo wakajenge barabara. Huko kote tunakwenda kuhudumia Watanzania wa chini. Kwa hiyo ndugu yangu Martin, usiwe na wasiwasi. Hizi tozo fedha zikikusanywa kwa sehemu kubwa zinakwenda kuhudumia Watanzania wa kiwango cha chini unaozungumza. Hao Watanzania wanyonge ambao kipato chao ni chini, wanashindwa kumudu huduma, watapelekewa huduma kutokana na tozo hizi. Nipokee simu ya mwisho, naona muda unazidi kwenda. Halo? Halo?
Halo.
Ndio, habari.
Salamu.
Karibu ulize swali.
Swali langu ni kwamba
Ndio.
je, kwa mimi nipo Iringa Kilolo.
Unaitwa?
Naitwa Osman Kikoti, nipo Iringa Kilolo.
Kamwene Osman.
Kamwene Unoge.
Ongo, haya niulize swali.
Swali langu ni kwamba je, serikali haioni umuhimu kutengeneza barabara kutoka Kilolo kuelekea kata za Idete na Bomang'ombe kwa ajili ya usafirishaji wa mbao, viazi na vitu vingine? Aidha, ukifika maeneo ya kata ya Idete kutoka Kilolo kuna misitu mingi sana ya maliasili. Je, serikali haioni umuhimu kuwekeza kwenye misitu ile na kuiboresha ili watalii kuingia? Maana watalii kule wanaingia, lakini hatujui mapato wanalipia wapi, hatujui wanaingia kwa idhini ipi, lakini kuingia wanaingia na mapato, je, wanatoa wapi?
Asante sana ndugu yangu. Haya, sasa haya ndio manufaa sasa ya taarifa hii ya msemaji mkuu wa serikali. Unapata wananchi wanakupa mawazo. Serikali inayo program kama nilivyosema, wiki hii tu imetoa bilioni 55 kwenda kwenye mfuko wa barabara. Kwa hivyo ndugu yangu Othman anataka barabara ya Kilolo Idete Bomang'ombe na yenyewe itengenezwe. Tunalichukua ili tuwafikishia Wizara ya Ujenzi waangalie namna watakavyofanya kuhakikisha barabara hii, lakini iko miradi mingi ya barabara nchi nzima.
Ambayo inatekelezwa, na wiki ijayo tutakuja kuwaletea taarifa hapa juu ya miradi mbalimbali ya barabara na majibu ya kama hii barabara ya Kilolo Idete Bomang'ombe iko kwenye huu mradi, kwenye mpango wa mwaka huu wa ujenzi, tutawaletea kwenye kipindi kijacho. Lakini pia kuna maoni ya kuangalia misitu iliyoko Idete mpaka Kilolo kule ambako kuna watalii wengi wanakwenda. Wizara ya Maliasili wamesikia, na wiki ijayo tutawaletea majibu kutoka Wizara ya Maliasili kama kuna chochote ambacho kinafanyika kuhusiana na eneo hili. Nakushukuru sana ndugu yangu kwa maoni hayo kutoka Iringa. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tulisema kwenye taarifa hizi za wiki tuwe kwa kifupi sana. Labda kama kuna mmoja anataka ufafanuzi wa haraka hapa atueleze, lakini nje hapo tunashukuru Watanzania wote ambao mmepiga simu na wote ambao mnafuatilia. Huu utakuwa ni utaratibu wetu wa kila wiki wa kuwa tunatoa taarifa mbalimbali za serikali, kupokea maoni ya wananchi na kuwapatia majibu ya maswali ambayo mtauliza. Mtayapata kila wiki, lakini pia tutakuwa tuna hiyo taarifa ya mwisho wa mwezi ambayo sasa tutawapa sasa juu ya mambo mbalimbali yanayotokea serikalini ili na nyinyi Watanzania muweze kujua nini ambacho kinafanywa na serikali yenu. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana waandishi wa habari mliokuja leo kwenye tukio hili. Karibuni tena wiki ijayo, nitawaambia kama ni Dodoma ama sehemu nyingine. Taarifa hizi tutakuwa tunatolea sehemu mbalimbali. Inaweza ikawa Dodoma, inaweza ikawa Kagera, inaweza ikawa Mwanza, inaweza ikawa Mbeya, inaweza ikawa Songea, inaweza ikawa Dar es Salaam, Morogoro, popote. Kwa hivyo waandishi wa habari wa maeneo mbalimbali tutakuwa tukiwajulisha pale ambapo tunataka kukutana nanyi kwa ajili ya kutoa taarifa hii ya wiki ama taarifa ya mwezi, na Watanzania watapata nafasi ya kuuliza maswali kutoka pale tulipo. Nawashukuru sana na asanteni sana vyombo vya habari kwa kuhakikisha mnapeleka matangazo haya moja kwa moja kwa Watanzania. Asanteni sana, tukutane wiki ijayo.